Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na ukigusa alama ya kengele utakuwa umefanya poa kinoma noma. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, leo nakusogezea kipindi cha simulizi za kweli. Lakini simulizi hizi utaweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha, yanayohusiana na masuala ya kimapenzi, masuala ya kazi na mambo mbalimbali yanayotokea kwenye jamii. Na leo bwana, nakusogezea habari ya mdada mmoja anayejulikana kwa jina la Sakina ambaye anatokea kwenye kijiji cha Mwembeningoje huko Tulieni. Sasa huyu dada Sakina yeye alikuwa ameolewa na mwanaume ambaye anajulikana kwa jina la Hamisi. Huyu Hamisi kiukweli alimpenda sana mke wake, alimpenda sana kupitiliza, na mwanamke naye pia alijua kabisa kwamba mimi Hamisi ananipenda, tena ananipenda sana. Maisha yalisonga na maisha yao yakaendelea kama kawaida. Sasa kama unavyojua, Sakina yeye alikuwa na mashoga zake, kwa hiyo alikuwa anawaelezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye familia yake wale mashoga zake kwamba mimi bwana, mume wangu ananipenda sana, ananijali. Sasa bwana, wakati anawasimulia hivyo, wao wakawa wanaweka wivu kuona kwa nini Sakina anapendwa na mume wake, kwa nini wao waume zao hawawapendi kama Sakina anavyopendwa. Sasa miongoni mwa mashoga zake Sakina alimshauri Sakina na kumwambia kwamba ndiyo, mume wako anakupenda sana, lakini usitarajie kuwa hayo mapenzi yanaweza yakadumu kwa muda mrefu, kwa sababu kila chenye mwanzo huwa kinakuwa na mwisho. Ndipo siku atakuchoka na atakuja kukuacha na atakuja kumuoa mwanamke mwingine, na utakuja kusahau kabisa hayo unayoita mapenzi ya Bwana Hamisi kuja kwako. Naamini hiyo siku ikija kutokea kwako, utakuja kusaga meno na kulia, na utakuja kunikumbuka mimi hichi ambacho nakwambia. Basi yule mdada Sakina akapata wasiwasi na kupata hofu kubwa sana. Akamuuliza rafiki yake, sasa unanishauri mimi nifanye nini? Kwa sababu mimi nampenda sana mume wangu na sifikiri kabisa kama mimi siku moja niweze kutengana na mume wangu Hamisi. Nampenda sana, natarajii hicho kitu ambacho umeniambia kiweze kutokea kwenye maisha yangu. Nahisi hiyo siku naweza nikaondoka kabisa kwenye maisha haya ya ulimwengu. Nisaidie mimi nifanye nini? Yule shoga yake akamwambia kwamba mimi kuna mtaalamu ninaweza kukupeleka, yeye anaweza kukupatia dawa ambayo unaweza ukampa huyo mume wako ili aweze kukupenda na asiweze hata siku moja kufikiria kukuacha na kukutelekeza ukiwa peke yako. Mara ya kwanza Sakina alikataa, akasema hapana, mimi siwezi kwenda kwa waganga kwa sababu sielelewa katika mazingira hayo ya kwenda kwa waganga. Basi yule shoga yake akamwambia, kama hutaki basi sawa, mimi nilikuwa tu nakusaidia, ila kama hautaki msaada wangu haina shida, ila siku moja utakuja kunikumbuka kwamba kuna siku mimi nilikwambia. Basi yule Sakina akawa yuko kwake anajaribu kufikiria, anajaribu kuwaza kwa namna anavyopendana na mpenzi wake, kwa namna anavyopendana na mume wake, itokee siku waweze kutengana, kila mmoja aweze kuishi kwake. Akasema hapana, hilo swala haliwezi kutokea, haiwezekani. Kwa hiyo iko haja ya mimi niweze kwenda kumsikiliza rafiki yangu kile ambacho aliniambia, na ikiwezekana anipeleke basi kwa huyo mtaalamu ili niende nikachukua hiyo dawa niweze kuja kumwekea huyu mwanaume na hatimaye aweze kunipenda mimi peke yangu na asifikirie tena kuniacha mimi. Kweli siku iliyofuata Sakina akaenda kwa rafiki yake na kumwambia kwamba kiukweli rafiki yangu, nimekaa, nimewaza, nimewazua, nimefikiria, nimeona kabisa kwamba kile ambacho ulichoniambia kina ukweli ndani yake, kwamba inaweza ikafika siku akafanya vile ambavyo wewe ulinisimulia. Kwa hiyo mimi niko tayari sasa unipeleke kwa huyo mtaalamu ili mimi niweze kumpatia mume wangu na aweze kunipenda na asije akanisahau. Basi yule rafiki yake Sakina akamwambia kama umekubali hiyo haina shida, mimi nitakwambia lini tuweze kwenda na kupata hiyo dawa. Wakati Sakina anasubiria siku ambayo rafiki yake atamwambia lini atakwenda, yule rafiki yake akaenda kwa yule mtaalamu. Alipokwenda kwa yule mtaalamu akamwambia, bwana, mimi nimekuja na rafiki yangu ambaye yuko na mume wake na wanapendana sana, ila kutokana na uchizi wake anajaribu kusimulia simulia hizo story kiasi ambacho anapelekea kuwaumiza baadhi ya watu, kwa sababu sio kila mtu ana enjoy au ana furaha na maisha anayoishi yeye na mwenza wake kwenye majumba. Kuna watu wanaumia, wanateswa, hawapendwi na waume zao. Sasa yeye anakuja kututambia sisi, kuna wengine sisi hatujaolewa. Sasa bwana, mimi nimekuja kwako mganga, naomba unisaidie kitu kimoja. Nitamleta huyo rafiki yangu kesho kutwa, naomba umpatie dawa ambayo itakwenda kuharibu kabisa maisha yao, itakwenda kubomoa kila kitu, ili na yeye aweze kufanana kama sisi. Yule mganga akamwambia, unataka tufanyeje? Yule rafiki yake Sakina akamwambia kwamba umpatie dawa ambayo itamgeuza kabisa yule mwanaume kuwa kiumbe kingine, tena ikiwezekana yule mwanaume aje kugeuka kuwa simba, ili akijaribu kumzuia ammeze kabisa na yule mwanamke, na ikishindikana basi yule mwanaume akimbilie porini, ndio iwe mwanzo na mwisho wa mahusiano yao kati yao. Yule mganga akasema kwamba huyu mwanamke mbona ana roho ngumu kiasi hicho? Kwa nini unataka furaha ya mwanamke mwenzio iweze kuishia kwa staili hiyo? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Rafiki yake Sakina akamsisitiza yule mganga akamwambia kwamba mganga, wewe uko hapa kwa ajili ya kutafuta pesa, mimi niko tayari kukupatia pesa yoyote ile ambayo unahitaji, naomba tu nikubalie, mimi nitakupa chochote unachokihitaji. Rafiki yake Sakina akaenda mbali akamwambia kwamba mimi niko tayari hata kukupa ua langu uweze kulitumia, akimaanisha kwamba ikiwezekana washiriki mwana bwana. Basi yule mganga, kwa sababu yule rafiki Sakina alikuwa ni mtu wa maana, yule mganga akabidi akubali. Mganga akabidi ashawishike na ule ushawishi ambao rafiki yake Sakina alijaribu kumshawishi yule mganga. Akubali, akamwambia bana, wewe mlete hiyo kesho kutwa, mimi nitampa dawa kama ulivyosema.
Basi yule rafiki Sakina akawa amerudi na kwenda kumwambia Sakina kwamba nimeshakwenda kwa yule mtaalamu na akatuambia kesho twende. Basi asubuhi ilipofika, Sakina na rafiki yake wakawa wamekwenda huko msituni ambako mganga anapatikana. Mara baada ya kwenda, mganga akamwambia Sakina, matatizo yako mimi yote nayajua. Najua mnapendana sana na mume wako. Mume wako anakupenda na anakujali sana. Halikadhalika na wewe pia unampenda sana mume wako. Hauwazi na wala ufikirii kwamba siku moja mweze kuja kutengana kati ya wewe na mwenza wako. Bibi akasema ndio mganga, uko sahihi. Mganga akaendelea kusema kwamba na huko hapa kwa ajili ya kutafuta dawa ambayo inaweza kukufanya wewe uweze kuishi na mume wako bila kutengana. Sakina akasema ndio mganga. Akamwambia basi hilo linawezekana. Akampa kibuyu, akamweleza kwamba hichi kibuyu humu ndani kuna dawa. Hii dawa utaimwagia kwenye maji ambayo mume wako atakwenda kuyaoga. Basi akishayaoga tu hayo maji, jua kwamba mume wako hatowaza wala kufikiria kukuacha wewe. Yule Sakina alifurahi sana, akamwambia nikupe shilingi ngapi? Akamwambia hapana, wewe chukua kwanza hii dawa, nenda kafanye vile ambavyo nimekuambia. Mara baada ya kufanikiwa, basi utakuja kwangu na nitakwambia kiasi gani ambacho unatakiwa unipe. Basi yule Sakina akaondoka mpaka nyumbani kwao. Baada ya kufika pale, mume wake alikuwa yuko kazini. Mara baada ya kurudi mume wake Sakina, ndipo akamwandalia yale maji ya kuoga. Akamuuliza mume wake, unaanza kula au unaanza kuoga? Mume wake kwa kuwa alikuwa na njaa sana, akamwambia mke wangu, mimi kwa leo ngoja nianze kula, afu baadaye niende nikaoge. Basi Sakina akamwandalia mume wake chakula, akamlisha kama tashtiti yote. Mara baada ya mume wake kushiba, ndipo alipoenda msalani kwenda kuoga. Alipokwenda kule kwenda kuoga, alivyochota tu kata ya kwanza na kujimwagia, mume wake akaona kuna hali ya tofauti ambayo inaendelea kwenye mwili wake. Alivyochota tena kata nyingine ya pili, mara tena ya tatu, mume wake wa Sakina pale pale akawa amebadilika kutoka kwenye jumbile la kibinadamu hadi jumbile la mnyama wa porini. Namzungumzia simba. Hapa siwazungumzii Simba Sports Club, hapana. Nawazungumzia simba, mnyama ambaye anapatikana mbugani. Mara baada ya kugeuka simba, akawa sasa anataka kutoka kule chooni. Ndipo mke akawa anasikia vitu ambavyo hajawahi kuvisikia kabla vikitokea huko chooni. Alipokwenda kule, cha ajabu anashangaa kuona yule mnyama ambaye hajawahi kumuona tangia azaliwe kwenye macho yake. Ndipo alipoanza kupiga kelele. Alipoanza kupiga kelele kwa kuita majirani, yule mnyama ikabidi akimbie. Alivyokimbia kwenda kule chochooni, kwa bahati mbaya hakumuona mume wake. Kwa hiyo automatically akajua kabisa kwamba kile kiumbe ambacho kimekimbia basi yule ndiye atakayekuwa mume wake. Ikabidi aanze kulia. Watu wakamkimbilia, wakamuuliza kulikoni, kuna kitu gani ambacho kinaendelea, mbona unalia? Ikabidi awaelezee kwamba mume wake kageuka simba, na sababu ya mume wake kugeuka simba ni kwamba walienda kwa mganga kwenda kuchukua dawa, na hiyo dawa ili mume wake aweze kuongeza mapenzi dhidi yake. Lakini cha kushangaza, mume wake amegeuka mnyama, tena kiumbe wa ajabu kabisa na kiumbe hatari, namzungumzia simba. Basi wale majirani zake wakamshauri, basi kama vipi turudi, twendeni huko ambako wewe ulienda, ikiwezekana twende kwa yule mganga tuone kama anaweza kukupatia dawa ya kuweza kumrejesha yule kiumbe na kuwa binadamu. Basi kwa pamoja wakawa wameongozana mpaka kule porini, lakini kwa bahati mbaya hawakumkuta yule mganga. Akamwambia, basi yuko rafiki yangu ambaye yeye ndiye aliyenishauri na ndiye aliyenipeleka huko kwa mganga, twendeni kwake, yeye anajua mganga anapatikana wapi na ni mtu wa karibu kabisa yule mganga. Lakini pia walivyokwenda kwa yule rafiki yake, kwa bahati mbaya akaambiwa kwamba yule rafiki yake ameshaondoka kabisa kwenye eneo lile. Basi yule mdada akaendelea kuchanganyikiwa na kuvurugwa, akawa hajui hata cha kufanya. Ndipo akatokea bibi mmoja, bibi mwenye busara kwenye safari ile, na kumwambia yule mjukuu wake kwamba hilo kwako wewe liwe funzo, lakini hata kwa wasichana wengine ambao wananisikiliza, akizungumza yule bibi kwamba kwanza hakuna dawa ambayo inaweza ikasababisha mwanaume aweze kukupenda wewe. Dawa hiyo haipo. Lakini pia mwanaume ashawishiwi kwa dawa. Mwanaume ili akupende anashawishiwa kwa tabia za mwanamke, ashawishiwi kwa uzuri wala kwa mali, kwa sababu uzuri unakwenda ukaisha, mali halikadhalika. Leo hii wewe unaweza kuwa mzuri, msichana kigoli, lakini mara baada tu ya kuzaa watoto wawili watatu, automatically uzuri unapotea na baadaye unabadilika, unakuwa ni mama ambaye sio tena msichana kigoli. Halikadhalika mali pia zinaweza zikaondoka. Kwa hiyo kitu ambacho kinabakia kwa mwanamke ambacho kitamfanya mume wako aweze kuendelea kukupenda wewe ni tabia zako ambazo unazifanya na unazionyesha kwake, hususan heshima, kumthamini na kumjali, kuhakikisha unakuwa naye pamoja katika kila hali. Lakini hata kama ikitokea kwamba wewe una hela, unapaswa ujishushe kwake na umpe mamlaka yake stahiki aweze kukuongoza vile yeye anavyotaka. Lakini pia kuacha mdomo, hapaswi mwanamke kuzungumza wakati mume wake anazungumza. Unapaswa umsikilize kwanza yeye azungumze, ndipo na wewe uweze kuzungumza. Lakini pia haupaswi kuondoka nyumbani bila ridhaa na ruhusa yake. Kwa hiyo kijana wangu, kwanza pole kwa kumpoteza mume wako, ila jua kwamba hakuna dawa yoyote ambayo inaweza kufanya kama hivyo wewe ulivyofikiria. Kwa hiyo kwa kuwa umemkosa yule mganga, la msingi tu kwamba sahau kuwa ulikuwa na mume wako.
Ila siku zote ukipata changamoto huwa inakuachia funzo, na funzo linaweza likakuelimisha na kukubadilisha. Nina imani hawezi ukarudia tena makosa uliyoyafanya. Na kwa nyinyi ambaye mnasikiliza, naamini mtakuwa mmejifunza vya kutosha kuhusiana na hichi ambacho kimemtokea Mama Sakina. Wale wote wakaitikia tumeelewa. Basi nadhani kila mmoja atawanyike, niache mimi niweze kumpeleka Sakina nyumbani kwake. Basi akampeleka Sakina nyumbani kwake. Sakina akabaki kuwa mpweke kwenye maisha yake, kutoka kwa mwanamke ambaye alikuwa anapendwa na kudekezwa sana na mume wake, anakwenda kuwa mwanamke ambaye ni single, ana mtu ambaye anamjali wala kumliwaza. Lakini hii yote ni kutokana na maneno ambayo aliambiwa na rafiki yake. Pia mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, kitu kingine ambacho unapaswa kujifunza kupitia simulizi hii ni kwamba kwa kawaida hakuna binadamu ambaye anapenda mazuri ya mwenzie isipokuwa ni wazazi wako wawili tu. Hivyo ukiwa na kitu chako kizuri, jitahidi kukifanya kuwa siri. Sio kila mtu ambaye anakushauri anamaanisha kwamba ushauri wake ni wa kujenga. Wengi wanamaanisha kinyume. Kwa hiyo kuwa makini sana na wale wanaokushauri. Basi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV, kama una lolote kuhusiana na simulizi hii, usisahau kuweka komenti yako chini ya video hii twende sawa. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele kufanya poa kinoma noma. Lakini pia weka komenti yako kutuambia kama tuendelee na simulizi zingine ambazo tuko nazo kwenye maktaba yetu. Hii ni Jikubali Story. Mpaka wakati mwingine, bye bye.